Mpaka sasa hivi, amini ngoma yako bora inaweza kaa ya back in time kidogo, of course it's a TBT leo. Mimi nataka uniambie ngoma yako bora ya muda wote kwako muziki ni ngoma gani?
Ya muda wote na ina moment nyingi sana ni Almasi.
Yes. Almasi.
Yeah.
Okay. Why Almasi, mzee wangu?
Kwanza ni moment ambayo siku naiandaa kutoka kwenye moment nzuri sana na producer wangu Mkutra.
Yes.
Lakini Lollipop ulikuwa niliandaliwa katika kipindi kizuri.
Yeah.
Lakini vile vile nilikuwa nimepitia kipindi kigumu sana hapo kuweza kutafuta ngoma ya kuja baada ya Basenda kutafuta hapo katikati. Kwa hiyo ni moja nyimbo ambayo inanikumbusha vitu vingi na ni moja kati ya ngoma kali kwangu ya muda.
Okay. Bwana, sounds good my man. Bwana, mimi nikushukuru sana, lakini pia matarajio ni makubwa sana kuhusiana na washikaji ambao uliwamention hapo. It's a TBT, Almasi itasikika right now, lakini before that mimi nikupe nafasi pia ya kujiexplain. Wewe ni mtu mkubwa, ni legend, lakini nakupa nafasi ya kujiexplain mshikaji wangu, kutokana na uko live sasa hivi, washikaji wanakusikiliza na baadaye watakutazama pia kupitia MaxMuna TV. So karibu mshikaji wangu.
Bana, kwanza nipende kutoa shout out sana kwa MaxMuna TV.
Yeah.
Lakini MaxMuna napenda kusema asante sana kwa watu pekee sana mnapokuja pande hizo, mnakuwa mna show love sana katika pia kwenye shows na vitu kama hivyo. Inazidi kutupa nguvu sana kwa sisi kuweza kufika pande kama hizo. Kwa hiyo niseme asante, nisingekuwa Mo Music bila wewe unayenisikiliza, nisingekuwa Mo Music bila support unayoendelea kunipa. Sasa hivi tumekuja na brand shop yetu inaitwa Mo Music Outfit.
Yeah.
Ya ameenda fika kwa mtu yoyote atakayehitaji mawasiliano, Mo Music, Mo_Music_outfit Instagram pale kuna namba kwa wafanyabiashara wanaohitaji nguo na vitu kama hivyo, wasiliana pale, kuna vijana wangu wanaofanya hizo biashara kazi.
Yeah.
Lakini niseme kuna back to back ngoma kali sana ziko tayari unguni kwa muda wowote.
Yeah.
Utaenda kufurahi na staili hizo za ngoma.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mo Music mzee wangu.
Haina noma, shukrani sana.
Yes, thank you for your time bro. Yeah, moja kati ya wasanii ambao walifanya vizuri na still wanafanya vizuri kwenye muziki wa Bongo Flava. Umemsikiliza Mo Music Man akiahidi mambo yake makubwa, lakini kikubwa ni kwamba tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa JJ Melody, lakini Marioo Harmonize, moja kati ambao washikaji wanapiga nao story vizuri, na mmemsikiliza of course akisema kwamba waya hii inapiga nao story vizuri na chochote kinaweza kutokea. Kikubwa zaidi Mo Music sasa hivi amejikita kwenye swala zima la outfit na duka lake kubwa pale jijini Dar es Salaam linaitwa Mo Music Outfit Collection. Man, man, man. Mwe msikiliza Isa TBT yo, moja kati ya ngoma ambayo ni bora kwa upande wake kwake muda wote. Bwana ameitaja hapo, inaitwa Almasi. Unaenda kuisikiliza sasa hivi kupitia MaxMuna TV. Endelea kusubscribe, like, share, comment, alafu upate ma notification na vitu kama hizo. Bana, shout out to mimi ni Max Muna. Endelea kusalia nasi. Good thing happen for you ambao umeenjoy, lakini shout out to you ambao umetazama right now man.